Wandugu watazamaji, kama tulivyoongea hapo awali, kwa sasa tumefika kwenye FC Detroit na FC Fundisho. Hiyo ndiyo mchezo ambao utakaofungua dimba hii ya shirikisho kandanda kambini Nyarugusu. Kama ulivyosikia, tunaongea na mwenyekiti wa shirikisho kandanda Nyarugusu. Kwa hiyo sasa tutaweza kumsikia mwenyekiti wa kambi ambaye ni mgeni rasmi Mama Abilola Angelique. Ataweza kukaribishwa na waziri wa michezo, na baada ya hapo wa kwanza kuongea atakuwa ni mwenyekiti makamu wa kambi ya Nyarugusu, ndipo atamkaribisha mwenyekiti wa kambi Mama Abilola Angelique. Ataweza kuongea na wachezaji na kutoa ushauri kulingana na mchezo huu wa ufunguzi ambao utakaochezwa hapa Nyarugusu siku ya leo tarehe 4 mwezi wa 3 2021.
Hizo hapo ni harakati za ukaguzi wa vitambulisho vya wachezaji kambini Nyarugusu zinazoendelea, na hii hapa ndo mechi ambayo imeweza kufungua dimba kambini Nyarugusu, Fundisho na CD3. Ya, nadhani utakwenda kuona vitu vizuri vizuri kama mechi haitoharibika, ila naamini mechi itakuwa sawa na mambo yatakwenda kuwa sawa. Ni katika mechi hii
Mechi matokeo yote ipo, kudraw, kupiga na kupigwa inawezekana kwa sababu ni mchezo.
unaitwa nani katika timu hii? Nadhani wewe ni mchezaji wa CD3. Unaitwa nani na ni unacheza namba ngapi?
Mimi naitwa Gatuso. Mimi naitwa Gatuso Njila Abdalla, nacheza namba 9 Sedetu.
Unacheza namba ngapi? Huyu ndo namba 9 ambaye ndo yule mfunga mabao katika mechi. Hivyo katika ufumbuzi wa mechi hii nadhani hii hapa ndo mechi ambayo imeweza kutufungulia ligi yetu. Unaongeaje wewe kama wewe?
Mimi nimeshakuambia toka mapema, ushindi ni kawaida, kushindwa ni kawaida, kudraw ni kawaida, sababu yote ni matokeo ya mchezo.
Asante sana. Brother, ni aje?
Safi baba.
Mambo yanasemaje?
Wewe tunashukuru kweli.
Kwema kabisa.
Ewa kama kwako wewe.
Wewe ndo namba 10 wa timu hii, alafu tena ndo captain.
Ndio.
Unaongeleaje mechi hii ya kwenu ambayo ndo inaweza kufungua dimba?
Yaani mechi itakuwa tamu sana sana. Tena tulikuwa na hamu sana ya kucheza ligi. Tumebahatika tumechaguliwa kama nani tufungue ligi. Yaani mchezo utakuwa mzuri sana.
Nimekwambia sio shida kwa mwenyekiti wa shirikisho la soka Kamenya Nyarugusu. Nimekuja nimekutana hadi na kocha wa Fundisha. Kocha, unaongeaje kuhusu mechi hii ya ufunguzi ambayo ni fungua dimba?
Mechi hii kwanza nikijitambulisha nikiitwa kwa jina la Basichoki Asumani, kocha wa Fundisho FC zoni ya 10. Najua ya kwamba ushindi mpaka niandike pointi 3 leo.
Nadhani mmemsikia kocha, kocha anajiamini mpaka asilimia zote. Hivyo huyu hapa ni kocha wa Fundisho na ameweza kusema mpaka pointi 3 ziwe za kwake. Kocha, katika ratiba hizi ambazo zimeweza kupangwa hapa na shirikisho la soka Kamenya Nyarugusu, unaongeleaje wewe?
Mimi naongea ya kwamba shirikisho imepanga mpira mzuri, tena hakuna matatizo. Atakayekubali kushindwa ashindwe kwenye uwanja.
Vizuri sana. Huyu ni kocha wa Fundisho, nadhani mnamsikia anachoongea. Kocha, na vipi kuhusiana na wachezaji wako, unawaamini kabisa?
Wachezaji wako na stamina nzuri, yani kikosi kizuri sana.
Okay. Asante sana kocha.
Ni aje mzee?
Salama kama kawaida.
Shwari kabisa. Unategemea nini kwenye mechi hii?
Bwana, kwenye mechi hiyo tunachotegemea ni ushindi tu.
Sasa mbona umekaa kinyonge kinyonge na kwaje?
Nimekaa kinyonge kinyonge kwa sababu dakika 90 bado.
Bado kabisa. Lakini unategemea matokeo mazuri kabisa.
Yani kama kawaida ise.
Ningependa kukufahamu kwa jina tu.
Kwa jina naitwa Israeli Mandela.
Umependeza mzee.
Asante kabisa.
Eh bana, shwari sana. Nategemea matokeo mazuri kwako.
Poa poa.
Kiza.
Mchezaji wa mwisho anailizi.
Wewe unachukua wote.
Karibuni. Fikiria kufungua yetu Tanzania. Jambo la pili tayari labda la kwanza ndio hili. Tuna mgeni rasmi, mwenyekiti wa kambi na makamu yuko hapa, tuna waziri wa michezo, tuna madezone leader wetu na hata makamanda wetu. Kwa hiyo tutampisha waziri wa michezo ili aweze kuwakaribisha aongee mawili matatu, na baada ya hapo tukishasalimiana tunapanda kwa juu, wao ndio watafanya nini, wataanza mchezo.
Kwa sababu ni vikao, na tunajua mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa urafiki ambao unaleta amani, si ndio jamani? Kwa hiyo lazima tukubali matokeo yoyote yale ambayo yanayojitokea kwenye mchezo. Lakini pia niombe niwashukuru mazone leaders wote ambao walioko mahali hapa ambao wamekuja kushiriki pamoja na sisi, pamoja na maaskari wetu ambao tunashirikiana na wao sungusungu kwa ajili ya ulinzi. Sport oye! Na mwisho kabisa naomba nimkaribishe mwenyekiti makamu wa kambi kwa ajili ya kumkaribisha mgeni wetu rasmi. Sport oye! Karibu.
Sport oye! Sport oye! Kama alivyotanguliza kusema ndugu waziri wa michezo ni kwamba tuna furaha sana kuanza michezo tena. Ni mengi tumeyazungumza kwenye vikao palipoharibikia michezo, lakini pia juhudi tulizozifanya kwa kuanza michezo hii. Nafikiri watu wengi walitamani waone ligi nzuri inayosisimua, na watu wengi tulitamani tuone ligi kuu kambini ili tumuone bingwa nani, si ndio jamani?
Ndio.
Kwa hivyo tunategemea kwamba ushindi utatoka miguuni kwako. Ushindi hauji nyumbani, unatoka miguuni kwako. Ule ushindi ambao umeambiwa na mtu kwamba utafunga mawili, uhakikishe kwa mguu wako. Na tuamini kwamba uwanjani kuna matokeo matatu. Hiyo ni kawaida ya michezo, kufunga, kufungwa na kudroni. Baada ya kusema hayo, naomba nichukue fursa hii kumkaribisha mama mwenyekiti wa kambi ili aweze kutupa neno la leo ambalo litakufanya tufungue michezo yetu salama, tufikie hatima nzuri ya michezo. Sport oye! Kwa heshima na taazima, naomba kukaribisha madam kwa sababu ya neno. Karibu sana.
Asante. Sport oye, amjambo tena.
Oye. Jambo.
Ni kwamba kwanza kabisa nashukuru kunichagua kuwa mgeni wenu rasmi siku ya leo kwa kufungua hii ligi yetu.
Ndio.
Hatutachoka kushukuru serikali kwa sababu ya yale yote, jitihada zote ambazo tulizifanya tukiwa pamoja na wadau wa michezo mpaka serikali ikatukubalia michezo tena ikarudishwa. Yaani hiyo ni kila siku tukisimama tunasema ni kama wimbo tu. Pia tunaendelea sana kuwashukuru kwa jitihada ambazo mnazionyesha na kwa mapenzi mema ambayo mnaonesha kwa kuipenda sana michezo. Kama vile alivyotoka kusema waziri wa michezo ya kwamba michezo ni burudani, michezo inajenga urafiki, michezo inaonyesha kwamba tuna afya nzuri, michezo ni ajira. Yaani michezo ni vile vyote ambavyo unavielewa elewa. Michezo si vita, si ugomvi. Kwa hiyo wakati tunacheza sisi si maadui.
Sisi si maadui. Tunapomaliza kucheza tu ndio maana tunapeana peana tena mikono tena tunakumbatiana. Nilitaka tu kuwakumbusha tu hiki ambacho tunatoka kusema hapa ya kwamba matokeo ndio yanatuma kila mara tunaingia kwenye shida za misozano. Wale marefari sio Mungu wala sio malaika. Ni kweli kuna sehemu wanakosea, lakini wanapokosea si kwamba sie wote tuingie uwanjani tuseme kwamba hapa haiwezekani, sijui ni nini. Unajua nyuma yetu kuna mashabiki eh? Hao wote ni mashabiki na kila watu wana mashabiki. Yaani ukianza kufanya hivyo tu moja kwa moja unafungua nini? Mlango wa vurugu. Kwa hiyo kuna nafasi ya sisi pia kukaa, mnakuja kuonesha ile hali ambayo imetokea, na meza ikakaa ikaangalia nini cha kufanya, kuliko kuanza moja kwa moja kuwaka kama moto boom, sio vizuri. Hii michezo imetoka mbali, kama vile nilivyoambia tena siku ile, tumeipewa kwa gharama kubwa, sio gharama ya kusema tulitoa mamilioni ya pesa wala nini, lakini kusema ilikuwa yani kila siku panda panda shuka, kuongea hiki kile kile ulichokiongea tena unakiongea, yani mpaka tukapewa kufunguliwa hii michezo. Kwa hiyo kitu cha gharama ni kitu cha kutunza. Tutunze safari hii tuone mshindi ni nani. Kama vile msaidizi wangu ametoka kusema kwamba miguu yako ndio itakufanya uwe mshindi. Sawa? Kwa hiyo tunategemea ya kwamba tutapata mshindi na tunawatakieni nyote mshindi. Basi kwa kusema machache hayo ni kwamba tunafungua rasmi ligi yetu. Ushindi kwenu.
Kwa hiyo wapenzi watazamaji, tunaomba tuweze kufuatilia vipindi vyetu vya michezo vitakaopita kila siku hapa kwenye TV yetu ya Yode TV STB.
Ambayo itakuwa live ikikurushia michezo ambayo itakayofanyika hapa kambini Nyarugusu. Usikose kucomment na kulike kwenye vipindi vyetu vya michezo. Asante sana, karibu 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 kwenye vipindi vyetu vya michezo hapa Yode TV. Si mwingine ni wenu anayewatolea habari za michezo katika shirikisho hili linalofanyika hapa kambini Nyarugusu. Asante.